Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Kichwa cha somo la leo kinasema Mungu huutazama moyo. Hii ni sehemu ya pili. Mungu huutazama moyo. Wiki nadhani iliyopita tulikuwa tunaangalia somo linalohusu moyo na tulijifunza vipengele vinne vinavyohusu Mungu kuutazama moyo, lakini kuna vipengele kama vitatu havikuisha. Kwa hiyo na somo la moyo ni kubwa sana. Kwa sababu huo ndio uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo nilishasema kwamba vitabu karibu 58 vinaongelea moja kwa moja habari za moyo na Mungu anavyo shughulika na moyo wa mwanadamu. Na tuliona mistari karibu 729, nilisema tu hatukuiona yote, lakini 729 inaongelea habari za moyo wa mwanadamu katika maisha yake ya kiimani. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Kwa hiyo tukawa tumevifupisha katika vipengele 7, tukaona vipengele vinne, nijaribu tu kuvikumbusha kwamba kwanza tuliona Mungu akisema katika Samueli wa kwanza mlango wa 16, ni kwa ufupi sana. Alipotuma Samueli kwenda kumtawaza au kumfanya mfalme mwana wa Yese, alitaka kuangalia sura za wale vijana kina Eliabu. Mungu akasema hapana, huyo nimemkataa, mimi naangalia moyo. Wewe umemuona kimo chake na kauli zake na sura yake ukashawishika, lakini mimi huyo hanifai, hem tafuta mwingine ambaye nimependezwa na moyo wake, ndio akapatikana Daudi. Ndio ilikuwa ni chanzo cha hiyo habari. Tukaona vipengele vinne vinavyosema kwamba moyo ndio unaotunza mema na mabaya ya mwanadamu. Maisha yetu ya Ukristo na ya kiimani ni kwa habari ya wema na ubaya. Kushinda ubaya na kuthibitisha au kuthibiti wema wetu. Tukaona kwamba hivyo habari zote ziko katika moyo. Leo hii watu anaweza kaangalia nje, akaangalia kauli za watu, maneno anayokuambia, na wakati mwingine na sio kejeli paseni kama hadaa, anakukadaa. Unafikiri ni rafiki kumbe wala sio rafiki. Na kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu haoni moyo wa mwanadamu, lakini Mungu anauona. Sasa tukitumia neno la Mungu tunaona kwamba kwa nguvu za Mungu, kwa neno la Mungu ndio tunajua au tukienda kimungu ndio tunaangalia sana zaidi moyoni, yaliyoko moyoni. Na tukaona kwamba kipengele kilichofuata kilikuwa inasema vitu vya moyoni ndivyo vinavyoichafua nafsi. Kwa kweli leo hii watu wako makini na vyakula wanavyokula, usile kitimoto, usile kitu gani, usile nini, kuwa makini na nini, sijui usinywe Coca-Cola, vitu kadhaa kadhaa. Vitu vingine unaweza kuchagua kutokula chakula kwa sababu zako binafsi. Lakini sio kula na kutokula chakula havituongezei. Lakini kuna makanisa yamejenga dini zao juu ya vyakula. Vitu ambavyo havina uhusiano. Tulisoma kwenye Marko. Kwa hiyo tukaona vitu vinatoka moyoni, uchafu, mawazo mabaya, kijicho, usengenyaji, uzinzi, uasherati, wizi, ni vitu vichafu vichafu ambavyo vinazaliwa ndani ya moyo ndivyo vinavyomchafua mtu. Na leo tukaona kwamba makanisa hayashughuliki na hivyo vitu, yanashughulika na vya mwilini. Kwa hiyo tukaona kwamba ni hasara kubwa sana kwa hawa ambao wanahubiriwa au wanapata huduma ya kiroho inayoangalia mwili zaidi. Japo tuliona pia na Mungu na mwili Mungu anautafuta umakini. Umuhimu wa mwili nao una nafasi yake. Una nafasi yake lakini ni kitu cha pili. Na tukaona pia kipengele hicho kinasema kwa asili moyo wa mtu ni muovu. Ni vigumu sana kuelewa hiki kitu, lakini mtu asipoguswa, asipohubiriwa, asipoongozwa na mambo ya Mungu, automatically mwili wake unakuwa ni moyo wake unakuwa mbaya. Tulithibitisha kwa maandiko, japo kwenye fikra za kibinadamu ni ngumu kuelewa hicho kitu. Lakini ukienda kwa maandiko tulithibitisha kwa maandiko mengi mengi, sihitaji kwenda huko. Najaribu tu kukumbusha tulipo nani. Kwa mfano tuliona kwenye Yeremia 17:9 anaposema moyo wa mwanadamu ni kama kichaka. Ni moyo una sumu ya kufisha. Ni mara chache sana Yesu alikataa kujitumanisha kwa watu kwa sababu alijua kwenye jaribu kwenye mioyo ya wanadamu. Ni mara chache sana kusikia Mungu anamsifia mwanadamu moyo wake. Ni mpaka uguswe na Yesu Kristo, uguswe na neno la Mungu, uokolewe, ufanye nini. Napo haishi na kaa kila siku na uchokonoa na neno la Mungu. Na tukamalizia kwa kipengele cha 4 kilicho kinasema neno la Mungu ndilo husafisha moyo.
Na ndio nimetoka kuisema. Kwa hiyo watu wasio wanaenda wasani wakahubiriwa falsafa, wakahubiriwa vitu vya kisiasa siasa na nini, mioyo yao inaharibika sana, na ndio sababu tukasema kwa mfano Wakristo ni wachafu kwenye nyanja zote zao, wanavaa vibaya vitu vitoka moyoni. Sina maana mavazi kwamba ndio kitu cha kwanza, lakini mavazi ni reflection ya kitu kinachoendelea moyoni. Mtu anayetembea amevaa nusu uchi, maana yake huyo ni malaya kwenye moyo wake. Kwa hiyo tukaona kwamba ni neno la Mungu pekee linalotakasa, ndiyo sabuni. Sasa leo tutaangalia vipengele vitatu vinavyo vya kumalizia, na nitakuwa nimefurahi kwa sababu somo la moyo nilitafakari muda mrefu. Niliona linanipa shida. Na kitabu cha Mathayo tunachosoma kinagusa sana habari za moyo kwenye hizi sura tulizomo za sasa hivi. Mlango wa 5 wa 7. Kwa hiyo nikishafundisha hii nitajikuta kwamba sipati shida sana kuhubiri habari za moyo kwa sababu tunaujua. Na itakuwa ni mara ya pili tunasoma mwaka jana au mwaka huu mwanzoni tulisoma habari za moyo. Linda sana moyo wako sehemu ya kwanza na ya pili kwa kuangalia macho yetu, vitu vinavyoingia kwenye moyo. Usipoweka ni sama mtu unaweza kulala bila kufunga mlango ukawa salama. Unaacha tu mlango, mbwa ataingia, nyoka ataingia, wezi wataingia. Moyo wetu milango yake ni fahamu hizi, milango ya fahamu. Ni macho, ni masikio. Yesu alisema jihadharini ni jinsi gani mnavyosikia. Uwe makini na kusikiliza vitu unavyovisikiliza. Na unavyovitazama. Sasa leo tutaangalia, kwa hiyo tulishafundisha somo la moyo nyuma na hasa mara mbili, na sasa tunasoma mara ya pili mara mbili pia. Sasa vipengele vitatu, cha kwanza kinasema mbali na vile vinne tulivyoviona wiki iliyopita. Mwendelezo wa leo. Inasema Mungu hutazama moyo, na kipengele cha kwanza inasema huwezi kumkaribia Mungu bila moyo safi. Leo hii watu wanajitahidi sana kufanya maisha yao ya kiroho. Wanapeleka na sadaka, wanamwimbia Mungu, wakati mwingine wanatenda matendo mengi mazuri, wanafanya vitu, wanawaambia tuombe na wapenda maneno mengi. Haina ubaya hayo mambo. Lakini Biblia iko wazi. Nina mistari kama 10 ndani ya hicho kipengele. Nayo nimefanya kuikata. Inayokuambia kwamba kama moyo wako ni mbaya, ni mchafu, haujaguswa na neno la Mungu, huku haya matendo ya mwilini ya vinywani na nini, Mungu anaona ni takataka. Kwa hiyo huwezi ukamkaribia. Leo hii watu wengi wameshindwa kumkaribia Mungu, wameshindwa kusoma neno la Mungu. Anasoma neno la Mungu linatoka hamna kitu. Huku ndiko kushindwa kumkaribia Mungu. Mtu asiyesoma neno la Mungu, mtu asiyesikia neno la Mungu akalielewa, na kimsingi mtu hajamkaribia Mungu. Je, aache? Hapana, aendelee kila siku ang'ang'ane. Leo ukishindwa jaribu na kesho, ukishindwa mwaka huu jaribu na mwaka unaofuata, hivyo hivyo utafika huko. Wote tulikuwa huko. Mimi kuna kipindi nilikuwa nasoma Biblia, ninatamani ningekuwa nasoma hata labda Korani. Haieleweki. Lakini sivyo ilivyo leo hii. Lakini haitoshi kuambia kwamba wewe mkaribie Mungu hivyo, hapana. Bila kuwa na moyo safi huwezi kusikia neno la Mungu likakaa huko. Maana ndani ya takataka neno la Mungu litakaa ndani ya takataka. Lazima patakaswe kila siku. Lazima. Kwa hiyo huwezi kumkaribia Mungu bila kuwa na moyo safi. Hem, tuanze na pale tuliposoma leo. Leo tumesoma kwenye Mathayo, sidhani kama ni leo tulifika, lakini ilikuwa ni miongoni mwa zile heri. Mathayo 5 Biblia inasema hivi: tunamkaribia Mungu kwa moyo safi. Mathayo 5 Mathayo kwa mbali niko kwenye Mathayo 5:8 anasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wala huoni kama moyo safi labda unaturithisha nchi, hapana, unatupeleka moja kwa moja kwa Mungu. Kwa hiyo hata ibada zetu, hata matendo yetu yanayotukaribisha, yanayotufanya tumkaribie Mungu, yanatakiwa yaende kimoyo moyo, kiroho roho. Na hivi vitu kwa msingi vinatumika karibu sawa. Moyo, roho, nia, makusudi, akili, ufahamu, vyote hivyo vyote ni sehemu za ndani za mwanadamu zinazomtofautisha mwanadamu na mnyama. Kwa hiyo ni mpaka uwe na moyo safi ndipo utamuona. Kwa ufupi naweza kusema ole wao wasio na moyo safi maana hawatamuona Mungu. Ndio kinyume cha hapo. Leo hii kuna watu unakuta na moyo mchafu, ni mgomvi, Ni msengenyaji, ni mtu mwenye kijicho, mkorofi, muovu kabisa, lakini anatoa sadaka zinafika mpaka laki kwa mwezi. Ni kujidanganya kabisa. Na wachungaji kwa sababu wanazitaka sadaka zake hawatagusa pale. Hawataki hiyo habari. Wanaendelea tu kutulisha na wenyewe wanaendelea kufuga vitambi vyao. No, jamani, tusikubali. Tusikubali. Anasema kwa hiyo heri wenye moyo safi maana hawa watamuona Mungu. Twende katika Zaburi ya 15. Twende haraka haraka sana kwa sababu tuna sura mistari mingi sana. Zaburi ile twende sehemu mbili, Zaburi 15 na Zaburi ya 24. Twende haraka kweli kweli kwa ajili ya muda. Ni kuukomboa wakati. By the way ni kibiblia sana kuukomboa wakati. Hakuna kitu kizuri pia Wakristo kuweza kufungua Biblia haraka haraka ili kusudi wakomboe wakati. Zaburi ya 15 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema hivi: Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Kukaa kwenye hema ya Mungu ni kukaa nyumbani kwa Mungu. Yaani unakaa ndani, unakaa na Mungu sehemu moja. Msingi huu ni mtu anaenda mbinguni. Hema ya Mungu ni mbinguni. Lakini pia na kanisani. Leo hii huwezi kukaa kanisani bila kuona moyo mzuri. Vile vile utajidanganya danganya, utakwepa au utaenda kwenye kanisa ambalo haliangalia hayo mambo. Ndio sababu watu wanafiti kule. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyemsingizia kwa ulimi. Unaona ni mtu anaye mwenye moyo, asemaye kweli kwa moyo wake. Kwa hiyo huyu mtu anayekaa kwenye hema ya Mungu ni mtu ambaye moyo wake, hajasema ni mtu atakayetoa sadaka za kutosha, ni mtu atakaye kuimbia nyimbo, hapana. Anaangalia kwenye moyo. Tunamkaribia Mungu kwa mioyo yetu. Ndicho anachosema. Zaburi ya 24. Tulikuwa kwenye Zaburi ya 15. Twende Zaburi ya 24. Je, hii Zaburi ya 15 ya kukaa kwenye hema ya Mungu. Hebu jaribu kuiishi. Unataka kukaa kwenye hema ya Mungu mbinguni na duniani? Hebu angalia maelezo aliyotoa. Ni wale ambao moyo wao hausemi uongo, ni ambao unashika neno la Mungu, unashika sheria ya Mungu. Mstari ule wa 3 na 4, Zaburi ya 24 anasema hivi. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Biblia inasema mbinguni inaitwa mlima wa Bwana, inaitwa nyumba ya Mungu. Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Wakati mwingine na kanisani ndio jina lake jingine. Biblia inasema mstari wa 4, ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Mungu aongee mara ngapi kusudi tukubaliane naye? Mara nyingi sana ameshasema. Na bado hatujakaribia hata kumaliza. Ni mtu mwenye moyo mweupe. Mimi hapa niko mbele yenu sina moyo mweupe. Lakini ninapambana kila siku, najaza maneno ya Mungu moyoni mwangu ili kusudi niondoe ule weusi na zile takataka, ni uendelee kufanya mweupe. Kwa hiyo ni kitu cha kufanya kila siku, kila siku. Kila siku soma neno la Mungu lielewe. Twende kwenye Zaburi ile ya 55. Zaburi ya 55, tulikuwa kwenye Zaburi ya 14 ya 24. Twende Zaburi ya 55. Biblia inasema mstari wa 22 anasema hivi. Zaburi ya 55 22 anasema hivi. Zaburi ya 55 mstari wa 22 anasema hivi. Hivi ni penyewe. Ngoja niangalie vizuri. Nadhani nimeunukuu vibaya. Nimeunukuu vibaya nilikuwa na nadhani ni 50 na okay, tutaangalia iko mingi. Iko mingi. Hem twende sehemu nyingine. Twende kwenye Zaburi sehemu mbili. Twende katika kitabu cha Mika. Mika sehemu mbili. Okay, tuanzie Ezekiel. Ezekiel 21 na 2. Ezekiel 21 na 2 alafu tuende kwenye Mika. Ezekiel mlango wa 20 mstari wa kwanza. Tunaangalia kipengele tunasema moyo kwa ujumla, lakini Kumkaribia Mungu, yani kusudi uweze kukaa katika mapenzi ya Mungu, uweze kumwomba Mungu neno lako yani hivi wewe niulize, mtu mwenye moyo mchafu, mwenye kinywa kichafu, mwenye kauli chafu, mwenye kijicho, mwenye wivu sio neno baya. Nini? Husuda. Mtu asiyetaka mambo ya watu wengine yaende vizuri, mgomvi, wapo watu yani wengi, mtu mchonganishi. Hivi unadhani atapiga magoti pale muombe Mungu, Mungu amjibu? I say, haiwezekani. Kabisa. Kweli kabisa kabisa. Anaweza kapata mambo yake yakaenda, lakini sio kwa maombi ya Mungu aliyofanya kwa Mungu, hapana. Ni Mungu tu kaamua. Biblia inasema ni mwenye haki kwa wamchao na wasiomcha pia. Biblia inasema katika Ezekiel 28 20 twende pale samani. 20 anasema hivi mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 7 mwezi wa 5 siku ya 10 ya mwezi, baadhi ya wazee wa Israeli walikuja ili kuuliza kwa Bwana, wakaketi mbele yangu. Hao watu wanaenda kwa Mungu hao. Wanaenda kupata huduma ya Mungu, kumkaribia Mungu, wanakana Mungu wasikie. Na nabii wa Mungu na Mungu anene, yani ni watu wa kiimani wanataka kupata huduma ya kimungu. Sikiliza Mungu anasemaje? Neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu, sema na wazee wa Israeli, uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, je, mmekuja kuniuliza neno? Kama mimi niishivyo asema Bwana Mungu, sitaulizwa neno na ninyi. Je, utawahukumu? Je, utawahukumu mwanadamu, utawahukumu? Uwajulishe machukizo ya baba zao, waambie Bwana Mungu asema hivi katika siku ile nilipochagua. Anachotaka kusema ni watu walikuja kimwili wako sawa, wamefika kanisani, wamefika mbele za Mungu. Lakini wanataka kupata huduma ya Mungu, wanataka kuomba Mungu awasikie, wanataka kupaza sauti zao Mungu awasikie. Mungu anasema hapana, au watu mmekuja kweli, yani na hali zenu za mioyo yenu na baba zenu walichowafundisha. Mmekuja wachafu hivi, afu mnataka kukaa mbele yangu mpate huduma ya, anasema nendeni kwa wahukumu. Badala ya kuja kuwapa walichotaka wakahukumiwe. Sasa tusifike huko. Tusifike huko. Mimi sina maana kwamba usitoke hapa kwa mambo ya Mungu. Hapana, nenda kamuombe Mungu. Nenda kamuombe, asipopendezwa atakupa ujumbe kesho, ukiusikia ukaufuata kesho atapendezwa, atasikiliza maombi. Biblia inasema Mungu husikiliza maombi ya wenye haki. Na haki ya mtu iko kwenye moyo wake. Huyo alikuwa ni Ezekiel. Unaweza kusema moyo uko wapi? Kwenye hii sura ya 20. Hajataja moyo moja kwa moja. Na huko mbele sikupata muda ameongelea, anasema ndani ya mioyo yao kuna vinyago. Mioyo yao imejaa vinyago. Sidhani kama ule mstari nimeu. Kwa hiyo pale mbele ukiendelea mlango wa 20 wa Ezekiel anaongelea tatizo lililoko katika mioyo ya hawa watu. Na walikuwa hawajafanya kosa kuja mbele yake kuomba neno la Mungu, rehema za Mungu na nini, lakini Mungu alikuwa hawataki kwa sababu ya vitu vilivyofichama katika mioyo yao. Nenda kasoma ule mlango wote mpaka mwisho. Tumetoka kwenye Ezekiel twende sehemu nyingine. Twende katika Mika. Mika mlango ule wa 6. Mika. Ezekiel, ukimaliza Ezekiel unaingia kwenye manabii wadogo, ukianza na Daniel, ukaja Hosea, Amos, Yoel, Obadia, Yona, unaingia kwa Mika. Mika mlango ule wa 6, mstari wa 8 anasema hivi, Mika 6:8 anasema hivi. Tunamkaribia Mungu. Hatuwezi kumkaribia Mungu bila kuwa na mioyo safi. Sikiliza anasema hivi. Nani anapenda amkaribie Mungu? Wote tunapenda kumkaribia Mungu. Kwa sababu kuwa mbali na Mungu ni hatari. Na watu wengi ndicho wanachotaka. Ndio hivi leo hii watu wengi wanapenda kuwa na habari za Mungu katika maisha yao, lakini wakiwa wameachana naye mbali kabisa. Anasema mstari wa 6, je, nimkaribie Mungu na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Yaani nataka kwenda kwa Mungu, ainame mbele zake, amkaribie Mungu. Jamani, naomba pia ujifunze kuwa unamuomba Mungu ukiwa wakati mwingine umeinama mbele zake. Sio mbele za watu, mbele za Mungu peke yako na yeye. Niiname mbele zake, nimkaribieje? Anataka kama kutufundisha namna ya kumlingana Mungu, kumkaribia Mungu. Je, Nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za mwaka mmoja? Bwana atapendezwa na kondoo na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Yuko anajaribu kutafuta vitu vizuri vya kumfanya mkaribie Mungu. Anataja sadaka, anataja dhabihu, anataja mafuta, vitu vyote vitu vya thamani. Anasema je, hivyo ndivyo niende navyo? Je, vinatosha kunifanya nimkaribie Mungu? Hajagusa moyo. Anaingia. Anaendelea anasema, je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Unaona tayari anaanza kuangalia roho imekosea hii. Anasema sasa hii roho yangu ambayo labda imenitenga na Mungu. Tunamkaribia Mungu kwa roho njema, kwa roho safi. Je, nichukue vitu vyangu na sadaka zangu au havitoshi nichukue na mtoto kabisa nimtoe kwa Mungu? Anasema hivyo vinatosha, yuko anajiuliza. Sasa sikiliza jibu linasema hivi. Mstari wa 8, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka ni nini kwako? Ila ni kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Anaona anakuambia hizi sadaka kubwa kubwa na vitu vyote havikutosha, lakini ni moyo unaozaa rehema. Leo hii watu hawana rehema jamani, mnielewe. Watu hawana rehema. Rehema ni kile kitendo cha kusamehe watu wengine. Mtu anaweza katunza hasira muda wa miaka 50. Hana rehema. Lakini akikosea anataka apewe rehema. Tujifunze jamanini, mnielewe na mimi. Na mimi sio kwamba nikusema kwamba nimeshafika pana, bado nayajaribu haya. Tujifunze kuwa na rehema hata pale ambapo mtu astahili kuwa na rehema. Biblia inasema heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Ni miongoni mwa heri za wiki ijayo. Ukifanya rehema utarehemiwa na wewe. Na ni tendo la moyoni hilo. Ni tendo la rohoni hilo. Kuna watu wengine anaweza kukusanya masadaka mengi lakini moyo wake hauna rehema. Hauna vitu vingine vita kutenda haki. Leo hii hakuna kitu kilichoondoka katikati ya wanadamu kama kutenda haki. Yaani kwenda kakufanyia kitu kibaya kwa ajili ya faida yake ni jambo la kawaida kabisa. Haki. Wenye haki wamekoma kwenye uso wa dunia na haki yakaa kwenye moyo uliotakasika. Kwa hiyo tutakase mioyo yetu kabla hatujakusanya sadaka viroba na viroba kumpelekea Mungu. Lakini makanisani 100% kwa 100 basi labda ni nyingi 99 kwa na nusu. Wanaenda na viroba vya masadaka na vitu vikubwa, mioyo yao ikiwa imejaa takataka na vinyeto. Lakini sio neno la Mungu linachosema. Yesu alisema katika Mathayo 12, huo mstari sikuandaa. Anasema kama mngalijua twende pale kwa sababu sikuwa nimeutafuta, lakini wewe tuweke twende kwenye Mathayo 12 pale. Na alisema sehemu mbili. Alisema kwenye Mathayo 12, akasema kwenye Mathayo 9. Mathayo 12 alisema hivi. Mathayo 12. Anasema Mathayo mlango wa 12 anasema mstari ule wa, ama sitaupata kwenye Mathayo 12 nitaupata kwenye Mathayo 9 kwa sababu kote alisema. Mstari wa 13 Mathayo 9:13, na tutaangalia pia Mathayo 9 Mathayo 12. Mathayo 9:13 anasema hivi. Lakini nendeni hivi unaona huu mstari nilikuwa sijauandika popote na wala, lakini lazima tu tunajua uko wapi. Uko kusoma Biblia. Neno la Mungu na kama moyoni mwako. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya. Nataka rehema wala sio sadaka. Huyo ni Yesu anasema. Mimi ninachokitaka ni rehema. Ni haki. Wala sijataka hizo sadaka zako. Ndicho wanachohubiri kwenye yale makanisa. Hawahubiri hivyo na kubaliana na mimi kwa kweli. Hawahubiri. Wao wanataka sadaka wala rehema, they don't care. Hawajali.
Nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Mungu anasema anatutoa kwenye dhambi atupeleke kwenye haki. Lakini pia anausema na kwenye Mathayo 12, sina muda wa kwenda huko. Okay, kwa vile tumesoma kwenye Mathayo 9 basi tuishie hapo. Huko ni mstari wa bonus, maongezo. Kwa hiyo tumeona kwenye nini? Tulikuwa kwenye turudi pale kwenye Mika. Huu mstari wa Mika ni wa kutafakari sana kwa sababu kataja vitu vikubwa ambavyo hakuna anaweza hata kuvipeleka kwa Mungu, hana uwezo. Wewe upeleke mto wa mafuta, mto mzima. Yaani maana yake ameweka kitu kikubwa ambacho huwezi hata kukibeba, huwezi hata kukipata, kukuonyesha kwamba hata ungekipata haitoshi, lakini moyo wenye haki, moyo wenye rehema. Hem tuendelee. Tulikuwa kwenye Mika 6, twende kwenye Mika 7, anasema hivi. Mika 6 twende 7. Mika 7 mlango wa pili anasema hivi. Mtu amchaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Mtu mwenye maadili. Adili ni mwadilifu, mtu mwenye moyo safi huyu. Anasema kulingana na wakati wa Mika walikuwa wametoweka, hawapo, wameondoka. Anasema wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wivu. Hapa weka neno husuda. Mikono yao inayashika mabaya wayatende kwa bidii. Hao watu wanatenda matendo mabaya kwa bidii. Mtu mkuu anaomba rushwa. Hapo katumia neno kadhi, mimi silitaki, natumia hakimu. Hakimu yuko tayari kuipokea. Mtu mkubwa, mtu mkuu anasema yule mwenye, kwa mfano kama mtu mkuu anamaanisha yule mwenye fedha. Yaani kama watu wawili wana kesi. Yule wa juu mwenye nguvu anatoa rushwa na hakimu anaipokea. Hapo kumekosa haki. Kwa sababu tumeona tumkaribie Mungu kwa haki. Hebu jiulize ni mahakimu wangapi leo hii wanaokula rushwa na kupotosha hukumu. Alafu ni Wakristo. Lakini hatuhitaji kukaa kwenye kiti cha hakimu hata kwenye maisha yetu kila siku. Mungu anataka tuwe na haki jamani. Kwa wenye haki. Mpaka mtu akikuona unanena ajue yule ni mwenye haki. Mtu mkuu anasema mtu mkuu anaomba rushwa, kadhi yuko tayari kuipokea, hakimu yuko tayari kupokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hapa tatizo ni roho ambayo ndio moyo. Hivyo ndivyo wafanyavyo hayo pamoja. Anaendelea mstari wa 4. Mtu aliye mwema, sikiliza hiyo hali, hii hali iko duniani sasa hivi, iko Tanzania, iko katikati ya makanisa. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigiri. Leo hii mtu mwema katikati ya dunia ya leo ni kama mbigiri. Yaani wanaonekana na wachoma choma, wakitaka watamkata wamtupe mbali. Mtu mwema miongoni mwao amekuwa kama mbigiri. Ngoja niendelee pale, naona nimeupoteza mstari. Nilikuwa mstari, anasema mstari wa ngapi pale? Wanne, asante. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigiri, mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Jamani, tumefika hapo. Tumefika hapo. Hiyo siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika. Anaendelea. Anakuambia kwamba hiyo ndio hali. Hii hali nawaambia tuliyosoma kwenye Mika 7 ndiyo iliyomo katikati ya wanadamu. Tukianza na Wakristo. Tukianza na hebu chukua kusanyiko la michungaji, uchukue labda kanisa limoja, weka michungaji yake yote ukusanye ifike 50. Ni kundi hili hili. Ni watu wenye hila anayeweza kukuzunguka, akiwezekana atakunyang'anya na kiatu chako akikipenda. Anasema kitoe sadaka. Wezi! Yaani nasikia hasira sana. Ni wanafiki. Yaani hakuna watu wanafiki kama michungaji. Leo hii ukitafuta mtu anaitwa mchungaji, neno linalokaribiana nalo maana yake ni tapeli. Yaani kisawe cha mchungaji sasa hivi, kisawe ni neno linalofanana maana.
Kisawe cha mchungaji sasa hivi ukisikia fulani ni mchungaji yuko sehemu fulani utajua kuna mtapeli fulani yuko pale. Au mkusanya pesa, mpiga pesa. Huu mstari unafanya kazi katika maisha ukianzia kwenye nyumba ya Mungu mwenyewe. Ingine imechemka sana. Jamani tuwe makini. Tuwe makini. Mungu apendezwe. Apendezwe kabisa. Na hasa ikianzia katika nyumba yake. Tena zaidi sana ikianzia katika watendakazi wake wale. Leo ngoja nikwambie, leo Mkristo wa kawaida ana nafuu kuliko mchungaji wake. Nani ananielewa? Kwa utamanifu, kwa hila na kwa kuomba sala ndefu ili kusudi akunyang'anya pesa yako. Biblia inasema katika vitabu vya Timotheo na Tito, anasema ni extortioners. Extortioners ni watu wanaolazimisha. Leo hii usipite na kamari kako. Hebu nenda katoa ushuhuda jinsi ambavyo umeongezewa mshahara siku moja au umeongezewa mapato. Atakwambia leta na fungu la 10 hapo hapo. Kwa tamaa aliyo nayo kama mbwa. Amina. Ndio ukweli. Ngoja tubweke kwa muda. Wakati bado inawezekana. Wakati bado nafasi ingalipo. Hebu tuende katika kipengele kinachofuata. Huwezi kumkaribia Mungu kama huna moyo safi. Jamani tuitengeneze mioyo yetu na neno la Mungu. Je, kuitengeneza mioyo ndo kuokoka? Hapana. Kuokoka, mtu akiokoka wala moyo wake unabadilika kitu kimoja tu, unaamini, unatokea, unatoka, hautendi. Yani mtu anapookoka haina maana kwamba ndo ameacha dhambi amefanya, hapana. Amebadilisha ni nini anachokiamini tu. Peke yake. Anachokiamini peke yake. Sasa baada ya kuwa ameokoka sasa ndipo anatakiwa amlingane Mungu autakase ule moyo wake. Kutakasa moyo sio kwa sababu ya kwenda mbinguni, hapana. Tuitengeneze mioyo yetu ili kusudi Yesu atakapokuja, hapana. Hiyo ni injili ya uongo ya matendo, inapeleka watu kuzimu vile vile. Moyo wetu, roho zetu zinalipokea neno la Mungu, kinywa kinakiri na kupata uokovu. Sasa baada ya hapo sasa tunakuwa tumezaliwa rohoni, tumezaliwa mara ya pili. Asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Baada ya hapo sasa hata ukifa unaenda mbinguni siku. Lakini kesho maadamu bado upo duniani unatakiwa uanze sasa kutengeneza moyo, kutengeneza maisha yetu ya kila siku. Na ni tukio la baadaye, sicho kinachotuokoa hata siku moja. Yeah. Hivi kati ya mavazi na viatu ni kipi ambacho mtu anakihitaji kabla ya kingine? Mavazi, si ndio? Lakini je, mavazi ndio wokovu tuchukulie. Vazi la haki. Biblia inasema katika Isaya mlango wa 61. Bwana amenivisha, mstari wa 10, Bwana amenivisha vazi la haki. Lakini ili kusudi ukamilike, upige suti yako kama hii alafu unatembea peku peku. Utakuwa hujakamilika, lakini haitakuzuia kwenda sehemu. Utakuwa umevaa, lakini ukiwa hujavaa hutaenda, utajifungia ndani. Lakini ukitaka kuwa kamilifu basi vaa na viatu. Anza kutenda matendo mazuri, uwe na moyo mzuri. Mtu aliyeokoka hapa miongoni mwenu wengi tumeongozana sala ya toba hapa. Haiwezekani mwaka juzi na mwaka wa nyuma na lini tubaki vile vile. Lazima sasa hatutakaa kwenye ule wokovu wa mwaka 2000 na ngapi. Tutakuja sasa katika utukufu, utakatifu, moyo na nini. Ndiyo maana ya Ukristo. Lakini hatutaongelea kwamba uokoke mara ya tatu. Hapana. Inaokoka mara moja. Unazaliwa mara moja. Sasa tuende kwenye hoja ya pili. Hoja ya kwanza tumeona kwa leo ambayo ndio kwa ni hoja ya tano kwenye zile hoja zote. Hoja ya tano inasema kumkaribia Mungu bila, huwezi kumkaribia Mungu bila moyo safi. Hoja ya sita inasema, ono ya pili leo inasema Mungu anataka ibada ya moyo wako. Leo hii watu wanataka, inafanana na ile iliyopita, lakini ngoja tusipitishe. Kwa sababu tunakutana na Mungu sehemu kubwa sana ni katika ibada. Katika ibada. Katika kumsifu Mungu, katika kusikia maneno ya Mungu, katika kutafakari maneno ya Mungu, katika kuyakubali maneno ya Mungu, katika kuinama mbele za Mungu, huko ndo kumwabudu Mungu. Sasa leo hii watu, ngoja sikia ilivyo hatari. Watu wanataka kwenda makanisani na vyovyote vile alivyo navyo bila moyo wenye kuweza kufanya ibada mbele za Mungu. Ibada zetu, mioyo yetu ndio inafanya ibada mbele za Mungu.
Watu wanataka waende na mifuko ya na pesa ya mfukoni. Anakuambia ukienda kanisani ukikuta wewe hakikisha kwamba usikute kabla hajamaliza kutoa sadaka. Ukiona ukifika wameshatoa sadaka ujue umechelewa kwa sababu tukio la msingi limeshapita. Hiyo ni injili ya shetani. Ndicho wanachoamini lakini. Na wameamini sio kwamba wamejiaminisha, wameaminishwa kwa sababu wameaminishwa na wale wanaotaka hizo pesa zao. Nani ashasikia hiyo habari inasema kwamba ukienda kanisani ukakuta ushatoa sadaka ujue ni kama ni ushachelewa, ndio kipimo cha kuchelewa. Hujawahi kuisikia hiyo habari? Nadhani wote mmeshaisikia hiyo. Lakini tunamwabudu Mungu. Leo hii kuna watu wanataka kumwabudu Mungu kwa vinywa vyao peke yake. Twende katika kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa 29 mstari ule wa 13. Isaya na hili ni tatizo kubwa. Kwa sababu kwa nini hivi mtu ukiwa na manoti ya 10,000 yale mekundu yale yakafika mengi yani yakajaa hata pipa yakiwa feki utaona faida yote? Ukiwa na pipa la noti za 10,000 za feki na ukawa na kamoja tu ambako ni original ni sahihi, ipi ni bora? Sasa watu wanataka wamwabudu Mungu kwa ibada feki za vinywa na mikono. Amina. Sema baba. Mioyo ikiwa haina faida. Sasa je, ninasema mimi au anayesema ni Kristo? Mtu sikie Kristo anachosema, maana mimi sijasema maneno, ninafanya kuyasoma tu. Isaya 29 mstari wa 13 anasema hivi. Bwana akanena akasema, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Hawatumii Biblia hawa watu. Wanahubiri habari za siasa, maagizo ya wanadamu. Wanahubiri mambo ya bungeni. Wanahubiri, kuna mtu mmoja yuko kule Karagwe anaitwa nani yule, nikumbushe mtumishi. Anaitwa nani? Wa Karagwe. Bagonza. Somo lake la kila Jumapili ni kuonyesha falsafa. Mtu ambaye sijui anatawala bila kuangalia sijui katiba ya katiba imeandikwa wapi? Katiba ya mwanadamu ni Biblia kimsingi. Hayo ni mafundisho ya wanadamu, lakini watu wanayapenda sana. Anasema watu hawa wananiabudu bure kwa vinywa tu. Na wanachokifanya wanatumia mafundisho waliofundishwa na wanadamu, hawatumii Biblia. Hebu niambie, Wakristo wanatumia Kutoka? Wakristo wanatumia Ufunuo. Wakristo wanatumia Obadia. Watu hawajai hata kuisikia. Wanatumia Nahum. Wanatumia Sefania. Wanatumia bunge, siasa. Wanatumia falsafa. Wanatumia saikolojia. Mtaalamu mmoja wa Ujerumani, Sigmund Freud, aliwahi kusema katika kitabu chake cha saikolojia, anafundisha mpaka wanamaliza akiwa anaongea na yule alikuwa Freemason Sigmund, baba wa somo la saikolojia. Ambalo ndio sasa hivi walikuwa wanalifundisha watu wanajiita wakina yule aliyekufa ni nani? Aliyekufa na Rwakatare mwaka ule wa corona. Miti mingi. Miti mingi. Walikuwa wanafundisha masaikolojia matupu, mafundisho ya wanadamu. Jamani, wakati mwingine maneno wanayosema hapa kidogo yanakuwa ni kemeo, lakini hayakukemei wewe. Hapa hatukemei. Tunakemea roho ya uovu na roho ya kumpinga Mungu. Kama tukiendelea kupingana na Mungu, hili neno litakukemea. Lakini kama utakuwa unamfanana Mungu na mlingana, hili neno litakuwa kama mafuta yenye manukato, litakufurahisha. Kwa sababu halikukemei. Linakutakasa, linakuvuta, linakupeleka kwa Mungu na kutoa katika manabii wa uongo waliojaa duniani. Anasema kwa hiyo unaona Mungu anasema watu wanamwabudu. Leo hii watu wanaenda kwenye makanisa, Bwana tunakusifu. Ndio ibada zao wote. Uwezo yani huhitaji hata kuwatafuta, wapo ndo wanaotawala na kutamalaki kwenye makanisa.
Ni ibada za midomoni na maneno ya wanadamu. Kwa sababu hawatumii Biblia. Leo na kohozi, leo nikijaribu kuongea tu kinatoka. Mnisamee bwana. Nikolea hapa mniendelee kunifuatilia. Anasema katika kitabu cha Mathayo. Mathayo tuende kwa Mathayo. Kwa sababu Yesu Kristo huu mstari wa kwenye Isaya 29 watu wanaomwabudu kwa vinywa aliunukuu. Aliuhubiri Yesu mwenyewe. Hem, tuangalie Yesu aliongeza nini pale. Na tunaona Yesu alikuwa na tabia ya kuhariri vitu vya Agano la Kale vilivyopungua na vijazia. Anasema katika ningeweza kuipata kwenye Injili zote zina, lakini ngoja tuende kwenye Mathayo. Mathayo 15 mstari wa 7. Anasema hivi: enyi wanafiki. Yesu alikuwa anakopesha, alikuwa hakopeshi? Hakopeshi. Anambia enyi wanafiki. Kama mimi nikaambiwa na Yesu akaniambia wewe ni mnafiki. Nitasema ndio Bwana. Sema nisamee. Ndio kweli. Lakini Yesu alikuwa anawaambia wao, lakini mimi nafikiri anatuambia na sisi. Kama tuna hiyo tabia, kama tuko hivyo. Kama tunaabudu Mungu kwa roho zetu, kwa mioyo, kwa vinywa bila mioyo, Yesu yuko anasema na sisi. Anasema hivi, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema. Hili neno nilihubiri jana nyumbani kwangu pale. Ninaomba nihubiri tena hapa. Yesu anaongea na Wayahudi miaka 700 baada ya Isaya kuwa shaondoka. Anasema maneno ya Isaya kwamba Isaya alihubiri vema, alitabiri vema, alihubiri vema kuwahusu hao wanaoongea nao Yesu. Isaya wakati anaongea alikuwa anaongea na Wayahudi wa miaka 700 nyuma wakati wake. Lakini Yesu anasema mimi nasema hivi, Isaya alikuwa anaongea na ninyi mnaonisikia leo. Kwa lugha nyingine Isaya na Kristo wa miaka yote hiyo wanaongea na Wakristo wanaosikia hili somo leo. Ndio maana yake. Kwa sababu Isaya hakuwa anaongea na hawa watu. Lakini Yesu anasema hapana. Isaya alikuwa anaongea na ninyi mnaonisikia leo, mimi Yesu. Nawaletea maneno ya Isaya. Kwa hiyo na mimi hapa ninaiambia dunia ya watu wanaosikia kwamba maneno anayosema Isaya na anayosema Yesu alikuwa anaongelea wale watakao kuwa wanasikia leo siku ya Jumapili tarehe 2. Ndiyo maana hili ni. Sema enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure. Hakuna kitu kibaya kama kumwabudu Mungu bure. Unaenda Jumapili unafanya bure. Unaenda bure. Unamaliza mwaka wa bure. Unakuwa unatoa historia ya Ukristo wako miaka 30 ulikuwa unahubiri bure. Yesu ndo amesema, sio mimi. Na nadhani Yesu akisema anamaanisha. Anasema wanahubiri bure, wanaabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Muda wote utakapoona uko kanisani unahubiriwa saikolojia, unahubiriwa liturujia, unahubiriwa vitu hawagusi Mwanzo, Kutoka, Ufunuo, Isaya, kama hivi tunavyojua unahubiriwa mahubiri ya wanadamu na unahubiriwa unaabudu bure. Ndio kimeandikwa. Ndio kimeandikwa. Kimeandikwa. Na Yesu alikuwa anasema imeandikwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu wanajitahidi sehemu mbili tofauti tofauti, wanajitahidi kumkaribia Mungu, wanafanya ibada, wanafanya vitu vingi, lakini Yesu anasema hawa watu ibada yao ni ya midomo tu. Kwa hiyo tunamkaribia Mungu kwa mioyo yetu. Natamani nilifafanue hili jambo lakini nimeshindwa kufika kwenye kina cha ndani kabisa. Natamani niende ndani zaidi. Lakini nadhani hapa panatosha kwa leo kwenye habari. Kwa hiyo nimebakiza kipengele kimoja na kumaliza. Kuna mistari, kuna sura nyingi sana. Hem twende sehemu nyingi nyingi kadhaa tu ili kusudi twende turudi kwenye Agano la Kale, turudi kwenye Zaburi. Turudi kwenye Zaburi sehemu kadhaa. Maneno mengi sana. Tuanzie Zaburi ya 50. Mstari wa 16. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 16 twende pale. Twende haraka kidogo muda. Na tuenda Zaburi ya 51 anasema hivi. Tunamkaribia Mungu kwa mioyo yetu, sio kwa vinywa vyetu na ibada na nyimbo zetu. Leo hii watu wanamkaribia Mungu kwa nyimbo na kuserebuka.
Zaburi ya 50:16 anasema hivi. Sijui kama ndio. Anasema bali mtu asiye haki Mungu amwambia una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako. Sina na meelewa mstari. Kuna mtu ambaye moyo wake hauko sawa, lakini anataka kujifanya ana sheria ya Mungu ambayo ndio neno la Mungu kinywani. Leo kuna wahubiri wengi, wengine wanatoa kina Mwakasege. Na wataja kwa majina. Kina Kakobe hao. Wanataka kujaza sheria ya Mungu vinywani lakini mioyo yao inaangalia pesa. Mungu wao ni tumbo lao. Anasema hivi. Kwa hiyo unaona hao watu wana matatizo ya mioyo yao lakini wanataka kutumia vinywa vyao kuweka sheria ya Mungu na neno la Mungu. Sijui kama mmenielewa hapo. Anasema bali mtu asiye haki, haki ya mwanadamu inaanzia moyoni. Mungu amwambia una nini wewe kuitangaza sheria? Kwa nini unaenda kutangaza neno langu? Leo tunakusanya sadaka tunapeleka injili kule Singida, tunapeleka injili Tabora, tunapeleka, kumbe sio hana haki ya moyo. Wako wengi. Wako wengi. Hem tuende katika tulikuwa kwenye Zaburi ya 50, twende Zaburi ya 51. Zaburi ya 51. Mstari ule wa 16 tena na wa 17. Tumetoka 50 16 tena 51 16. Anasema hivi: maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu hutaudharau. Tunamkaribia Mungu kwa moyo. Mungu, Daudi anasema sio dhabihu dhabihu. Lakini ndicho watu wanachofundishwa kwenye makanisa yao. Hebu tuseme ukweli. Haya yaliyoandikwa kwenye Biblia ndio wanafundishwa. Akwambia pere chagua ka sadaka kako kazuri, ka siku maalumu, mahali maalumu. Jamani, sina maana kwamba tusimpelekee Mungu sadaka, msinielewe vibaya. Ukiwa na sadaka ya kumpa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini usichukue sadaka kwenda kujaza kwenye kitambi cha kumua mtu kwa pressure. Mlete anahubiri, wanampelekea mapesa, anaendelea kujaza kitambi, kutoka pale anaenda kunywa pombe. Yuko mmoja hapo Ubongo. Anakuambia nina nyumba 7 hapa mjini, lakini anaendelea kupokea pesa. Tena unamwangalia yule anayempelekea pesa ndiye alikuwa anatakiwa asaidiwe. Si ndivyo wanavyohubiri? Sasa tufanyeje? Jamani tufanyeje? Naomba mniambie. Tushauriane basi. Tuseme basi tuone. Tumetoka kwenye Zaburi, nilikuwa natamani niendelee kuihubiri habari kwa muda mrefu. Lakini tuiache kwa muda. Twende kwenye Yeremia, tupange wale manabii wakubwa watatu. Twende kwenye Isaya, tukitoka kwenye Isaya twende kwenye Yeremia, tukitoka Yeremia twende kwenye Ezekiel. Wale magwiji watatu wale. Taja manabii wakuu ni hawa watatu. Isaya, Yeremia, Ezekiel. Vitabu visivyogusika, havifundishiki. Pamoja na Ufunuo na Daniel. Isaya mlango wa 48 mstari wa kwanza na wa pili anasema. Isaya 48. Isaya tunaangalia kile kipengele cha na hatuhitaji hata kuvunja vunja, tuongelee moyo kwa upana wake. Lakini tunaangalia kipengele kidogo kinachosema tunamkaribia Mungu kwa mioyo. Sio kwa dhabihu. Mpaka sasa tumeona watu wanamkaribia Mungu kwa dhabihu, kwa sadaka, kwa vinywa vyao, kwa maneno mazuri, tutaona hata na kwenda kujifanya unakaa mbele za Mungu. Kuna kanisa moja kubwa duniani linaitwa Katoliki sifichi. Wanataka kumkaribia Mungu kwa unyenyekevu wa viwiliwili vyao. Na kwenda wakiwa wamefanya hivi. Mungu anasema hiyo nayo Ezekiel anaikataa. Sema hiyo nayo sitaki, nenda kamkaribia shetani lenu hiyo. Mimi msinikaribie kwa jinsi hiyo. Naomba mnikaribie kama Elia aliyefunga mbingu muda wa miaka 3.5 mvua hazinyeshe. Elia alikuwa mbaya. Alitesa Israeli. Alitesa ili kusudi itakaswe rohoni. Alibweka kama sisi. Lakini wao wanataka kwenda Bwana wabariki. Amina. Amina. Awabariki sana. Wapuzi.
Waongo. Waongo. Tuende kwenye Isaya. Mimi sijafikia alichokifanya Elia. Alipokutana na taifa limemkataa Mungu, linapokea manabii wa Baali, alisema Mungu, funga mbingu wakati miaka 3.5 hawajaona tone la mvua wala umande. Cha Mungu wa Mungu. Na ni taswira ya kipindi cha mpinga Kristo miaka 3.5. Kwa hiyo jumla ni miaka 7. Sehemu kubwa ya kipindi cha mpinga Kristo tutakuwa hatupo duniani. Biblia inasema ukisoma siku ukihesabu kwenye Biblia kitabu cha Daniel, ninaona maneno yanapeleka kwenye mambo mengine ambayo hayahusiki. Kuna siku zimetajwa pale, siku 1260, miezi 42, miaka 3.5. Kuna siku 1290, miaka kama miezi hiyo imeongezwa mwezi mmoja kubalance mwaka wa siku miaka mirefu na miaka mifupi. Miezi mirefu na miaka. Alafu kuna na siku 1335. Ukisoma kwenye Daniel mlango wa 12 Daniel na katikati. Ukijumlisha zile siku katoa ukajumlisha ukatoa vizuri, unakuta kwamba wacha Mungu watateswa na mpinga Kristo kwa siku 75 tu. Nenda kachukua 1335 utoe 1260 miezi 42 uone. Utakuta zimebaki siku 75 peke yake. Zilizobaki Mungu anazifupisha. Siku 75 unamkimbia mpinga Kristo peke yake, miezi miwili na nusu. Ikiwezekana unaweza kukaa hata kwenye pango atakukuta kabisa ukiwa unakula matunda ujafa. Huku kwingine anatesa Mikristo isiyomjua Mungu, inatesa na dunia inayomwabudu mpinga Kristo. Wanachinjwa. Nenda kasome vizuri au siku tutakapokuwa tunakihubiri kitabu sio umeenda mbali. Hem, tuende katika kitabu cha Isaya 48. Kila nikikaribia kwenda Isaya haya maneno yana sura muda umeshaisha. Muda umeisha. Isaya 48 nisome haya maneno mengi kwa wakati mmoja. Anasema 48 mstari. Anasema sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika miji ya Yuda, mnao apa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Unaona hawa ni watu wameitwa kwa jina la Mungu, walokole hawa ni wana wa Yakobo wa Israeli. Biblia inasema watu waliokoka ndio wa Israeli kwenye Agano Jipya. Wanaapa kwa hakika wanasalimiana kwa Bwana Yesu asifiwe, lakini sio kwa haki. Mioyo yao imeharibika. Ukisikia mtu anakujazia Bwana Yesu asifiwe kibao, ujue ni mnafiki. Ndicho anachokataa Mungu hapo. Nani amenielewa? Nani ameelewa neno la Mungu? Ndivyo ilivyo. Twende kwenye Yeremia 12:2, twende haraka kwa sababu muda ushaisha. Yeremia bado tuna kipengele kimoja cha kumaliza. Yeremia 12:2 anasema hivi. Yeremia 10, yani hawa ni watu wanaotaka kutumia maneno ya Kikristo ya kuapa kwa jina la Mungu na kusema jamani tunamtaja, lakini sio kwa haki. Yeremia 12:2 anasema hivi. Yeremia 12:2. Jamani mimi ngoja niwaambieni ili kusudi ieleweke, labda watu wanaweza sielewe. Tunawapenda watu. Mimi nawapenda watu wote kwa kweli. Ila siwapendi wapotee kwenye moto wa jehanamu au wafarakane na Mungu wao. Kwa hiyo ndio wakati mwingine unakuwa mkali kuonyesha ubaya, na Yesu ndicho alichofanya mpaka alifika sehemu fulani akaanza kuwafukuza ndani ya nyumba mpaka akawaletea hasara, walikuwa wanafanya mifugo akaifungulia, kaipiga piga ikaondoka, si ndio? Sio hii ni katika kuwapenda. Yaani natamani watu wote wanaoishi ndani ya Tanzania waokolewe tukutane mbinguni. Lakini wanaenda kupotea. Kwa hiyo hatutawaacha kwa kwenda polepole na kuwaacha wakapotea. Hapana, mtu asiyotumia fimbo yake humchukia mtoto wake. Mtu asiyotumia neno la Mungu humchukia Mkristo mwenzake. Ndio maana yake. Yeremia 12:2 anasema hivi. Yeremia 12:2 anasema hivi. Umewapanda naam, wametia mizizi, wanakuwa naam, wanazaa matunda katika vinywa vyao uko karibu, bali katika mioyo yao umbali. Hao watu wanasifiwa, wanapingwa. Ni watu ambao Mungu amewabariki, amewalisha, wamefanikiwa, lakini wameishia tu kumtaja mdomoni, mioyo yao imeachana na. Leo ndio Wakristo walivyo. Ndicho anachohubiri.
Hajapendezwa nalo. Twende kwenye Ezekiel 33:31 anasema hivi. Ezekiel 33:31 ili ni mstari wa 3 kutoka mwisho tutakuwa tumemaliza. Ezekiel 33:31 anasema hivi. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo. Bwana asifiwe sana. Ndio wanakuambia. Wanajifanya kwa vinywa wana upendo, lakini mioyo yao inatafuta faida, inatafuta sadaka, inatafuta faida zao. Anatoka mama mchungaji, anawasalimia sana, anafanya nini? Kumbe anataka muwalishe yeye na mchungaji wake waote vitambi. Kama anawapenda wasomee Ufunuo. Kama anawapenda wasomee Isaya mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66. Amina. Haya bwana, ngoja tuishie hapa. Twende kwenye kipengele kidogo cha mwisho chenye mistari miwili. Inasema sasa hiki ni habari ya wokovu na sina jinsi, inabidi tu niliguse. Tunaokolewa pia kwa moyo, kwa imani ya moyoni, sio kwa vitu vingine vyote. Hatuokolewi kwa, tumeona kwamba hatumkaribii Mungu kwa sadaka, hatumkaribii Mungu kwa vinywa, hatumkaribii kwa chochote, tunamkaribia Mungu kwa mioyo safi, kwa mioyo. Vile vile sio kumkaribia na kulingana kuishi maisha ya kimungu ya kila siku, hapana. Hata wokovu wetu, actually itakuwa tuanzie na hapo. Tunaokolewa kwa mioyo yetu, kwa imani zetu za mioyoni. Tunaokolewa kwa imani, na imani ni tendo la moyoni. Kwa hiyo moyo ni kila kitu. Mungu anaangalia moyo, tunaokolewa pia kwa moyo. Tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 9. Warumi 10:9 anasema hivi. Huu ni ule mstari wetu maarufu sana, ndio mstari wa kawaida ambao nimegundua lazima tufunge nao wakati unampa mtu injili. Usipofunga na huu unapata shida. Warumi, ngoja tufunge nao na sisi leo. Warumi 10:9 anasema hivi, na huu sitaufafanua sana kwa sababu muda ushaisha. Anasema Warumi 10:9 anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Bwana Yesu kwa pesa zako, ndo amesema. Mpe pesa, mpe. Hapana, anasema ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni, yani imetokea moyoni. Kinywa hakiwezi kusema vitu ambavyo havijazi moyo. Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tumeona kwamba Mungu alikuwa haangalii fedha zao, haangalii anaviangalia kama vitu vya pili na tatu nyuma, lakini anaanza na moyo hata katika wokovu. Tunaokolewa kwa moyo. Imani ya moyoni. Anasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 11, mlango wa 11:25 anasema Yohana 11:25, Yohana 11, tuko tumemaliza almost. Yohana 11:25 anasema hivi. Yohana 11:25 anasema hivi. Lakini hata anasema mstari wa 25 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa hata milele. Je, waamini hayo? Huu ni wokovu huu wa milele. Na unatokana na tukio moja tu, kuamini. Sio kitu kingine. Na kuamini tumeshaona kwamba hutokea moyoni peke yake. Tendo la kuamini ni moyoni, ni rohoni. Hakuna sehemu nyingine. Mstari wa mwisho kabisa unasema katika kitabu cha Efeso mlango ule wa pili mstari wa 8 na 9. Hii ni mistari ile ya wokovu mara nyingi tunaitumia sana. Waefeso 2:8 na 9 anasema hivi. Waefeso 2:8 na 9 anasema hivi. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tunaona Yesu Kristo anasema atakaye niamini ni imani, ni imani. Leo jana nisikia wanasema tunaokolewa kwa ubatizo. Maneno ya uongo kabisa. Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Tunaokolewa, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu wala si kwa matendo. Hatuokolewa kwa matendo. Lakini anakuambia tufanye matendo mazuri twende. Kuokolewa ni kuwa na haki na tikiti ya kwenda mbinguni, ndio maana ya wokovu. Anakuambia tuishi matendo mazuri ili kusudi twende mbinguni. Si ndivyo wanavyohubiriana? Wameamua kudanganyana.
Wala Biblia inasema wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Tumefunga somo la moyo kwa mwaka huu, labda tukutana miaka ijayo. Itaishia hapa. Mungu awabariki. Baba mbinguni, tukushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu Kristo kwa kutupenda na kutupa chakula cha roho.